Jamhuri ya Afrika ya Kati, Iraq, Sudan Kusini na Syria. Mapigano yanavyoongezeka katika nchi hizi ndivyo matatizo ya kibinadamu yanavyoongezeka. Upungufu wa chanjo za watoto, ukosefu wa huduma za matibabu na mahitaji ya watu milioni 25 yamesababisha Shirika la Afya Duniani WHO kutoa ombi lake jipya ya dola bilioni 1 kwa shughuli zake za dharura.
The tendency that we see is that in protracted situations, these four emergencies are now protracted, situations get more and more complex.
Mwelekeo tunaoshuhudia ni kwamba wakati mzozo unapozidi na mizozo hii mikubwa imezidi, hali inazidi kuwa ngumu na tunaona kwamba inazidi kuwa vigumu kupata ufadhili, hasa kuhakikisha huduma zinaendelea kwa mwaka mzima.
And we see that it is harder and harder to cover the funding needs and especially the continuity of services at the year end.
Umoja wa Mataifa umeorodhesha mizozo hii minne kama mizozo ya ngazi ya tatu ambayo inahitaji usaidizi wa ngazi ya juu zaidi kutoka umoja huo. Miezi 6 baada ya kuafikiwa sitisho la mapigano Gaza, Umoja wa Mataifa unaendelea kuiomba jamii ya kimataifa kuongeza msaada wake kwa ajili ya ukarabati wa ukanda huo. Ni kiasi kidogo cha bilioni 5.4 zilizoahidiwa kwenye kongamano la wafadhili mjini Cairo ndicho kimefika Gaza. Usaidizi wa fedha kwa familia umesitishwa na misaada ya msingi sana pia haipatikani kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Wakati wa vita vya miezi Julai na Agosti mwaka jana, zaidi ya watu 108,000 walipoteza nyumba zao na watoto nusu milioni wanahitaji msaada wa kisaikolojia.
كنت قبل شاطر
Nilikuwa nafaulu shuleni, lakini sivyo tena, kwa sababu baba yangu amefariki dunia, ndugu zangu wameumia na maisha ni tofauti sasa.
وضعنا كان.
Tamar na mdogo wake wa miaka 6 Rosol walimpoteza baba yao wakati kombora lilirushwa kwenye shule ya Umoja Mataifa ambapo familia yao ilikuwa imetafuta hifadhi. Akina dada hawa, mama yao na ndugu zao watatu wengine wanakaa kwa babu yao sasa.
مستقبل في غزة بالنسبة لا شيخ ولا لمرأة ولا طفل ولا المستقبل مش كتير جيد يعني.
Hakuna mstakabali kwa Gaza kwa wanaume, wala kwa wanawake au watoto.
في وعود ولكن ما فيش تنفيذ لحتى الآن. فبنأمل إنه يصير تنفيذ على أساس إنه يعني هالناس اللي تشردت من بيوتها ومثلها مثل بنتي يعني يلاقي لهم مأوى ويسكنوا فيه ويعيشوا زيهم زي باقي الأمة، يعني زي باقي شعوب العالم.
Hali si nzuri. Tumepata ahadi nyingi kuhusu ukarabati wa Gaza. Tunatumai zitatekelezwa ili watu ambao walipoteza nyumba zao kama binti yangu wapate mahali pa kuishi na kuendelea na maisha.
Huo ulikuwa ujumbe wa msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa kuhusu masuala ya kisiasa Jeffrey Feltman alipozungumza mbele ya Baraza la Usalama wiki iliyopita. Ameonya mazingira sasa ni mabaya sana kutokana na kushindwa kutatua shida ya usalama na kulikarabati eneo hilo. Kupiga hatua katika vita dhidi ya kipindupindu Haiti.
Last year, we had 28,000 cases of new cases of cholera.
Mwaka jana tulikuwa na visa 28,000 vipya vya kipindupindu.
If we compare this with previous year, 2013 and 12, and those year we had over 60,000 cases per year.
Tukilinganisha na miaka iliyopita 2013 na 2012, miaka hiyo tulikuwa na zaidi ya visa 60,000 vipya kila mwaka.
In previous year, we had over 100,000 new cases of cholera.
Kwa hiyo hatua zimepigwa.
So progress has been made.
Hata hivyo, taifa hilo bado linaendelea kuhaha kutokana na ugonjwa huo. Tangu mwaka 2010 zaidi ya watu 720,000 waliambukizwa ugonjwa huo na zaidi ya 8,000 walipoteza maisha. Wakati Umoja Mataifa unapopunguza shughuli zake nchini Haiti, mratibu wake mkuu katika kukabiliana na kipindupindu Pedro Medrano Rojas ameonya kuwa bado kuna kazi nyingi ya kufanya.
Well, for the United Nations, the cholera outbreak in Haiti is a priority.
Kwa Umoja wa Mataifa, mlipuko wa kipindupindu nchini Haiti ni suala la kipaumbele.
It is perhaps the worst epidemic we have in the Western Hemisphere.
Huenda ndio mlipuko mbaya zaidi ambao tumeshuhudia katika eneo la magharibi mwa dunia. Kwa mantiki hiyo, tunachohitaji sasa ni kuongeza uelewa na kusaidiwa katika juhudi tunazoweka nchini Haiti, tukishirikiana na serikali ya Haiti katika kutokomeza kipindupindu.
In that sense, what we need now is to raise awareness and support for the efforts we are doing in Haiti with the government of Haiti in elimination of cholera.
Mwaka 2015 pekee Umoja Mataifa unalenga kutoa chanjo kwa watu 300,000 wakiwa ni 100,000 zaidi ya wale waliopewa chanjo mwaka uliopita. Lakini miundombinu ya maji, afya na kujisafi nchini Haiti bado ni hafifu mno na itachukua miaka mingi ya jitihada na usaidizi wa kimataifa ili kuboresha mifumo iliyopo sasa.